Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama wewe ni sehemu ya HAS-BLLION, basi imani yangu ni kwamba tayari umeshaona update ambazo zinaendelea zaidi mitandaoni, lakini ni kuhusiana na huyu mnyama. Mimi namwitaga sometimes hivyo, japo hatumiagi sana hivyo, anatumia jina la tembo, lakini pia tembo si mnyama bwana. Oh yeah. So Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao kiukweli wanaleta shida sana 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 mitandaoni. Imefikia hatua watu wanasema kwamba Harmonize hakuna msanii kama yeye, na sasa hivi alichoamua kukifanya ni shida tu. Tunaambiwa anaachia ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma. Kwa mfano hapa ambavyo mnaweza mkawa mnaona, niko kwenye akaunti yake Mama Saidi ile ya mtandao wa YouTube, ambapo anatumia jina hilo hilo la Harmonize, na nimeenda kule kutokana na sababu moja kubwa zaidi ya kwamba Harmonize ameweza kuachia wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la BEDROOM, na hii ni official video kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnatazama kwenye hii list ya nyimbo za Harmonize ambazo amejaaliwa kuwa nazo. Na nikisema niwapeleke moja kwa moja labda kwenye huu wimbo ili tuweze kutazama baadhi ya vita ambavyo vimejitokeza, utagundua kwamba ni moja kati ya watu ambao wametengeneza mziki wa kipekee zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wengi tulikuwa tumezoea kuona kazi za Harmonize zina mfumo fulani hivi, lakini leo alichokifanya kimekuwa ni cha kipekee kiasi kwamba kimeweza kupelekea baadhi ya watu waseme kwamba bwana Harmonize mimi naomba tumpe namba 1, na wengine wakasema Harmonize mimi naomba tumpe namba 2. HAS-BLLION ningesema mimi wacha nilete huyu ambaye amempa namba 1, lakini pia nimsogeze huyu naye ambaye pia ameamua kumpa namba 2. Sasa ninachoamua kufanya right now, naomba nikupeleke kwenye moja kati ya comment ambazo watu wameweza kuzileta hapa HB Media, lakini pia wakaniambia tayari ziko ndani ya comment zile ambazo Harmonize ameshaziweka kwenye akaunti yake Mama Zaidi ya YouTube. Nikasema basi sio mbaya, tunaweza tukaenda tukatazama kila ambacho watu wanakiongea, tuone je, ni kweli hizo comment zipo na vipi, kama zipo watu wanazungumzia vipi, na of course na kupeleka taratibu mpaka nihakikishe kwamba nimefikia. Kumbuka kwamba ana comment zaidi ya 2100. Huyu jamaa sio mtu mzuri eh? Comment zaidi ya 2100 za watu ambao wameweza kutoa mawazo yao kwa kila ambacho wao walikuwa wamekiona. Na kwa bahati nzuri nimefika kwenye comment yenyewe. Comment ni ya Ali Mbegu. Bwana Ali Mbegu. Ali Mbegu ndo ambaye aliweza kucomment hapa na akaweza kutuonesha namna ambavyo kwa upande wake yeye anahisi ni sahihi zaidi kwa kila ambacho alikuwa amekiongea. Hebu tazama na mimi uangalie kila ambacho amekifanya Ali Mbegu kuhusiana na hii comment ambayo alikuwa ameiachia. By the way, pia msisahau ni kwamba HB Media leo tunaluka live tukiwa maeneo ya mtaani kidogo, lakini tuko hapa kuhakikisha kwamba pia hakuna update ambayo inawapita. Hebu soma kwanza hayo majina hapo, kama unaweza kuwa unayaona vizuri yasome, halafu mimi pia nakuja kuongea kitu kuhusiana na haya majina. Umeona listi ya Ali Mbegu. Ali Mbegu ametuambia kwamba msanii namba 1 Tanzania ni Diamond, msanii namba 2 Tanzania ni Harmonize, msanii namba 3 Tanzania ni Alikiba, msanii namba 4 Tanzania ni Ommy Dimpoz, msanii namba 5 Tanzania ni Mario, yani Mario, msanii namba 6 Tanzania ni Jux, msanii namba 7 Tanzania ni Nandy, msanii namba 8 Tanzania ni Rayvanny, msanii namba 9 Tanzania ni Mbosso, na msanii namba 10 Tanzania ni Sholo Mwamba. Sasa hebu jaribu kudiscuss na mimi kidogo, tuangalie kile ambacho amekitoa Ali. Hivi ni kweli kweli kabisa Nandy anamfunika Rayvanny? Na vipi Jux anamfunika Mbosso? Vipi kuhusiana na Ommy Dimpoz na Jux? Nani ambaye ni mwanamuziki mkali zaidi kwa upande wako? Jux pamoja na Mbosso, nani ambaye ni mwanamuziki mkubwa kwako? Vipi tukisema Alikiba tumkompare na Jux, nani ambaye unampa tuzo yako ya comment ile ambayo utakuwa umetuandikia hapo chini, nani ambaye ni zaidi kwa mwenzake? Lakini vile vile mimi niulize tu ya kwamba hivi ni kweli Harmonize amefikia hatua ya kumpita Alikiba? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, na kisha hatuta discuss wote kwa pamoja tuone hili ambalo linaendelea. Je, Diamond ni kweli amempita Alikiba? Mbona kama vile Alikiba ndo mkali wa sauti Tanzania na mwanamuziki bora zaidi?
Ni maoni tu lakini, ni maoni tu lakini. Kwenye comment please punguzeni kidogo matusi matusi, lakini hebu tu discuss wote pamoja mimi na wewe, na tuko mtaani hapa pia. Kama tukipata time ya kuweza kuongea na baadhi ya watu pia hapa wanaweza akatuambia na wao kwa namna yao. Hivi ni kweli Diamond anamzidi Alikiba? Wala kama vile eh? Na vipi kuhusiana na Harmonize? Hivi kweli Harmonize anamzidi Diamond? Hebu niambie kwa upande wako wewe, unaweza kuniambia. Haya yalikuwa ni maoni ya Ali Mbegu, lakini kiachana na Ali Mbegu, ana watu ambao pia amemjibu bwana hapa, karibia watu 9 wamekuja kabidi wamjibu kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Ali Mbegu alitoa hiyo ya kwake, lakini kuna mtu ambaye amekuja hapa, huyu anaitwa Nas Jenas. Nas Jenas amekuja akasema tuko pamoja kaka, yani Ali Mbegu tuko pamoja kwa kile ambacho amekiandika. Yani yeye inaonekana amekubaliana na kile ambacho Ali Mbegu alikuwa amekitoa, lakini mimi ningesema wacha basi na mimi nije nisikie kwa upande wako, wewe unakubaliana na kile ambacho Ali Mbegu amekiandika? Sholo Mwamba, hey, I say kuna jamaa anaitwa Erisha Rose Muhabishi, jina kali sana. Yeye amekuja akasema Sholo Mwamba, sijajua alikuwa anamaanisha nini hapa, lakini Purity Ndunge amekuja akasema tuko pamoja hasa hapo kwa Rayvanny, tuko pamoja hasa hapo kwa Rayvanny. Yani yeye amefurahia tu kitendo cha Rayvanny kuwa kwenye listi, lakini sijajua tukija kwenye uhalisia sasa wa nani ambaye ni bora zaidi ya mwingine. Freddy Richard anakuambia Konde Boy, yeye pia ameweza kutoa comment yake hapa. Naona Miss Billion yuko pembeni anajaribu kuchekelea chekelea, akisikiaga tu neno Konde Boy basi mambo yanavurugika kwa upande wake, lakini yeye hakuwa mtu wa kwanza na wa mwisho. Alikuja pia Gahugu Pasco akatoa na yeye pia listi yake. Yeye alisema kwamba wa kwanza sio Diamond, wa kwanza ni Harmonize, wa pili ndo anafuata Diamond, then wa tatu anakuja Alikiba na wengine ni mkia tu. Wengine ni mkia tu. Unamaanisha nini ndugu yangu Gahugu Pasco? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, na Hasbia nikiona nasema oh yeah. Yeye ametoa hiyo list. Hebu bwana, hebu tuambiane kweli Harmonize anamfunika Alikiba? Swali linakuja pale pale. Vipi Harmonize anamfunika Diamond? Gahugu, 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 hebu njoo tupe tena comment yako kupitia HB Media juu ya hili ambalo umeliandika. Lakini hebu tazama pia wengine hapa. Nimepata mtu mwingine anaitwa Daudi Maswa. Daudi Maswa naye amekuja pia na comment yake akasema Diamond ndio mtu wa kwanza, Rayvanny ndio mtu wa pili, Mbosso ndio mtu wa tatu, Harmonize ndio mtu wa nne, Aslay ndio mtu wa tano, Alikiba ndio mtu wa sita, Ommy Dimpoz ndio mtu wa saba, Marioo ndio mtu wa nane, na akasema pia Daudi amejitaja bwana. Daudi, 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 Daudi ametisha. Daudi amejitaja. Wanazuia anajikuta anacheka. Eti ukitoka Marioo na kuja kwa Daudi. Daudi Maswa, hebu njoo tuambie pia kwa njia ya comment hapa. Imekuwa kwa vipi? Umeingia kwenye list na wewe ndugu yangu. Ina ni shida sana. Lakini kwa Reg K anakuambia Ommy Dimpoz anafanya nini hapo juu? Unamaanisha nini? Ommy Dimpoz hataki kuwa mbele ya Marioo. Okay. Ni maoni yake. Lakini pia Aden Juma anasema King Kiba, what up dude? Kimaanisha kwamba vipi King Kiba? Inakuwa kwa vipi? Hivyo ndivyo ambavyo maoni ya watu wameweza kunisogelea hapa HB Media. Nikasema ya tukiwa mtaani na kelele kelele fulani hivi, lakini bado natupata live, na hayo ndo baadhi ya maoni ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kutudokezea kwa kile ambacho wao walikuwa wamekiona. Sasa mimi ningetamani kusikia maoni yako wewe mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa tune in 24/7, na niseme tu asante kwa sababu umekuwa ni sehemu moja wapo ya watu ambao unanifanya popote ninapokaa basi ni lazima nikusogezee update ambazo zinaendelea zaidi mtandaoni. Nimekwambia pia kuna kufuru fulani vya Harmonize ameifanya baada ya kuchambulia hii video. Kama hujaitazama hii video, hebu nenda bwana kwenye video ambazo ziko chini hapa HB TV. Kuna hiyo kazi ambayo nimekuwekea kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo Harmonize amefanya mauaji humo ndani. Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, nami nitaendelea kusogezea update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba ni wagende, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi mitandaoni. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.